Jibu, Sheikh Abdulaziz ni wali sio wali? Basi Sheikh Abdulaziz tunaomba tukaribishie huyu mzee huyu Sheikh wetu huyu Sheikh Uthman ili aweze kuzungumza nasi. Mimi mashekhe nina kawaida ulimi wangu haupangagi dakika. Mashekhe siwapangii dakika. Siwezi kuwakosea adabu mashekhe, kuwapangia dakika ni kuwakosea adabu. Wao wenyewe wanajua. Hata akiongea mtu mpaka kesho asubuhi sisi tuko tayari kumsikiliza. Lakini dakika wenyewe watachunga. Mimi siwapangii. Sheikh Abdulaziz, haya kazi kwako, tukaribishie Sheikh Uthman.
Alhubbu sadiq
Mashaallah.
yuwallidu al-ittibaa. Alhubbu sadiq yuwallidu al-ittibaa wala yakunu al-ittiba'u kamilan illa bil mahabba.
Mashaallah.
Alhubbu sadiqu yuwallidu al-ittibaa. Alhubbu sadiq yuwallidu al-ittibaa wala yakunu al-ittiba'u kamilan illa bil mahabba. Wa hubbu sayyidina wa maulana Muhammad huwa alwajib wal fardhu ala kulli muslimin wa muslimatin, liqawlihi ta'ala qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du.
Baada ya yote yaliyokwisha tangulia, nikiwa mbele ya mzazi wangu na mzazi wetu Sheikh Shaaban na mashekhe wengine, mimi nikiwa ni mwanafunzi wao, nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kumpelekea baba yetu maiki hii aweze kuzungumza na hadhara hii. Lakini eleweni wapenzi wa Allah na wapenzi wa Mtume Muhammad,
Twalieni Mtume bwana.
ilivyo na ndo hakika, ukipende kitu kwanza ndio uweze kukifuata. Mzee Lutu, tulia. Hawa watu wote hawa, nikianza na wewe, wasingalikupenda wewe wasingekuja hapa. Yaani hao wote hawa wangelikuwa hawana mapenzi na wewe, hawakupendi, hauko katika nyoyo zao sawa sawa. Hawa hawajaja hawa. Hizi meza unavyoziona hizi sio meza za chakula hizi, eti zimekuja hapa kwa ajili ya kuja kula. Hizi sio meza hizi za kuja kula. Wanavyo vizuri kuliko hivi, wana maeneo mazuri ya kukaa kuliko haya, lakini mapenzi yao kwako yamewasukuma wakaacha vyao wakakufuata wewe. Kwa dalili hii, kumbe vijana wetu na sisi wenyewe kama tutawaingizia katika nyoyo zao na tukaingiza katika nyoyo zetu penzi la Mtume Muhammad, haki ya kuliingiza katika nyoyo zetu, kama tutaliingiza kweli kweli, tutatembea kama alivyotembea Mtume, tutakuwa na hurma kama alivyokuwa Mtume Muhammad, tutakuwa na unyenyekevu kama alivyofundisha Mtume Muhammad, kwa sababu penzi la Mtume limeingia ndani ya nyoyo zetu. Mtu akipenda kitu, kile alichokipenda, yani kama atampenda mtu, ndani ya kumpenda hakikatan anaiga vyote, anaiga uzungumzaji wake, anaiga makaribisho yake, anaiga mpaka utembeaji wake. Anatembea vipi huyu? Kwa kuwa amempenda, raha yake ni apatie namna yule anayempenda anavyotembea. Alhubbu sadiq yuwallidu litibaa.
Wala yakunu littibau kamilan illa bilmahabba.
Mswalieni Mtume bilmahabba. Mnasikia maneno hayo? Mswalieni Mtume. Fanya mchezo na Mtume nini? Rasulillah Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Shekhe, mswalieni Mtume.
Kama utapenda ng'ombe zako
Subhanallah, subhanallah.
kuliko Mtume Muhammad, ukampenda mtoto wako zaidi ya Mtume, ukampenda mke wako zaidi ya Mtume, yani ukampenda mke wako kuliko unavyompenda Mtume, Allah anasema wewe na hao wengine wenye hali hiyo, fatarabasu. Baba, nyanya, bismillah.
والأمراء فصعبهم وتأدب في مجالسهم وخلي قد tuka واستغنمي وقت وأحضر دائما معه وعلم بأن الرضا يختص ما حضر ولازم صمت إلا إنس التفقوا لا علم عندي أكون بالجهل مستترا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu, amma ba'd. Hadhuruna, nimesimama mbele yenu baada ya kupewa chombo na walii wetu. Ni hakika aliyosema shekhe wetu, na wewe mwenyewe ukathibitisha, mtu akimpenda mtu huwa hata mwendo wake anaiga, tembea yake, maneno yake, sauti yake. Sasa mimi nikuiga kidogo, niwaambie vijana, lakini kwa sauti ya mpenzi wetu, Shababul muslimin takhallaqu bi akhlaqil islam. Shababul muslimin takhallaqu bi akhlaqil islam.
Wanshuruha baina nas wa anqidhu biha alalam. Shababu almuslimin rudu ila adabil islam fafil islami alkhair wan nasr wal majd. Sisi tunakupenda, unaona nimeigiza. Allahumma salli. Jazakallahu khaira. Vijana wetu, kwanza mimi mwenyeji niwakaribishe mashekhe wa Dar es Salaam, lakini mashekhe Sheikh Shabani, Sheikh Kiungiza, karibuni sana Kondoa na mkoa wa Dodoma. Nimependa niseme machache, wasemaji ni wageni wetu. Vijana wetu, jipambeni na tabia ya Kiislamu. Vijana wetu, jipambeni na tabia ya Kiislamu. Halafu hiyo tabia itawanyeni kwa watu wengine, sasa wajifunze kwenu. Vijana wetu, ukomboeni ulimwengu upate salama kwa hiyo tabia ya Kiislamu. Ulimwengu umeharibika tulipoacha, watu walipoacha tabia na maelekezo ya Kiislamu, ndio ulimwengu ukapanganyika kiasi hichi. Vijana wetu, yule akasema rudu ila adabil Islam, rudini nyewe watoto, rudini huko, joni, nendeni kwenye adabu ya Kiislamu. Adabu za Kiislamu utakosa nini? Leo vijana wetu mnaiga kitu ambacho si cha kuiga. Utamwona mtoto amevaa suruali wakati wa kulala mpaka amuite mwenziwe kuja anamuiga nani? Na Mungu kishatangaza siku nyingi, katoa habari siku nyingi, wa kuigwa ni Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Leo mtu kijana anaiga mpaka na eleni anatoboa, kitu ambacho hakipo kwenye Uislamu. Wewe mvulana anatoboa masikio, anaweka eleni. Kijana wa Kiislamu kwenye simu, baadhi ya vijana simu zao wamejaza miziki, picha za uchi, vitu vya ajabu ajabu. Vijana rudini. Nimalizie kwa kusema ndio yule akasema laisal yatimu, sio yatima, alladhi kad mata walido, sio yatima yule ambaye kwamba amefiliwa na baba yake. Innal yatima yatimul ilmi wal adab, yatima ni yule ambaye kwamba amekosa adabu, amekosa elimu. Yeye badala ya kuongozwa na ilmu anataka kuiongoza elimu yeye. Wakati mwingine kabisa mtu amesoma, basi elimu imwelekeze, yeye anataka tena kuielekeza elimu. Kwa uchache, haya ndio nilokusudia nizungumze na vijana wetu. Kama mzee, si ndivyo ulivyoniita baba, kwamba baba. Sasa nimezungumza kama baba na nyinyi vijana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haji, unapokea maiki hata uongei chochote rafiki yangu, mpaka unaiogopa maiki. Siogope bana. Inshallah Sheikh wetu tumwambie jazakallahu khaira, tumwambie tena, tumwambie tena na nyingine, kwa sababu alivyochunga dakika. Mwambie jazakallahu khaira. Sheikh, wewe unatosha na mpaka chenchi inabaki. Sheikh Uthmani babangu unatosha mpaka chenchi inabaki. Sasa Tuendelee na gurudumu hili hili.